Natamani nizungumze na yule mtu ambaye amekuwa akijaribu kuyatafakari maisha yake na ni kama haelewi kitu kinachoendelea. Ni kama haelewi kama kuna movement yoyote ambayo inafanyika kwenye maisha yake. Natamani nizungumze na huyu mtu ambaye wakati mwingine anajiuliza, mbona ni kama napigana na vitu vikubwa kuliko mimi, ama mbona ni kama napambana na vitu vizito kuliko mimi. Yule mtu ambaye anaona kabisa ni kama vita imemzidi, ni kama vita haiendani na yeye alivyo, ama nguvu zake zinazidiwa na nguvu za changamoto ambazo anakutana nazo. Natamani nipate huyu mtu niweze kuzungumza naye kwa siku ya leo, kwa sababu sometimes tumejikuta tunafika kwenye mazingira fulani. Ulimwengu ndo ulivyo. Ulimwengu una mambo mengi sana. Ulimwengu una changamoto nyingi. Yesu alizungumza wakati anaondoka akasema kabisa tunahitaji msaada wa Mungu ili tuweze kuwa salama kwenye haya mazingira. Kama yeye alitendewa vile, vipi kwa habari yetu sisi? Manake hata sisi tutatendewa, manake hata sisi tutakutana na hayo mazingira. Kwa hiyo wakati mwingine unahitaji neno la Kristo ambalo litakutoa kwenye hayo mahangaiko ambayo unayo. Nazungumza na mtu ananielewa? Unahitaji neno la Kristo ambalo litakuvusha kwenye hayo mazingira ambayo kwa sasa unayo. Yule mtu ambaye labda ni wewe, ambaye unaona kabisa vita hii imenizidi, changamoto hizi zimenizidi, mbona ni kama siwezi tena kuendelea mbele, mbona ni kama siwezi tena kupiga hatua kwenye maisha yangu, mbona ni kama siwezi tena kuendelea na hii biashara, mbona ni kama siwezi tena kuendelea na hii kazi. Mi sijui ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako ama kazini kwako, mpaka unafika kwenye mazingira ama unafika kwenye hali na unaanza kutoa maneno kwenye kinywa chako ya kwamba sidhani kama naweza nikaendelea, kwa sababu labda uliexpect ama ulitarajia ndani ya mwaka huu mambo yatabadilika, lakini unajaribu kujipima, unapima maisha yako, unapima level za mafanikio yako, unaona mwaka huu ni kama unafanana na miaka mingine nyuma iliyopita. Sasa unajiuliza, naendelea wapi na nitafanya nini, hatua gani ninazopiga? Kwa sababu hakuna kitu tangible kinachoonekana, hakuna kitu kinachoshikika mkononi mwako. Watu wakikuuliza, okay, unafanya biashara kwa ajili ya nini, ama unafanya kazi kwa ajili ya nini, matunda ya kile unachokifanya yako wapi? Ni kama vita fulani zimekuwa kubwa zinakuzidi, ni kama mabadiliko ya maisha kwako yamekuwa makubwa kiasi kwamba hauwezi kuendelea mbele. Unatamani kuendelea mbele, lakini hauna nguvu ambayo itakusaidia kuendelea mbele. Wengi sana mnakutana na haya matatizo, wengi sana mnakutana na hizi changamoto, na niko hapa kwa ajili ya kujaribu tu kuliachilia neno la Kristo ambalo anataka ulipate na ulifahamu, kwa sababu kupitia neno lake utavuka hapo. Hii ndio kitu pekee naweza nikakuahidi ya kwamba kupitia neno la Kristo utatoka hapo na utavuka hapo. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mambo yote ambayo tunayafanya hapa, mambo yote ambayo tunashirikiana hapa, lengo linabaki moja tu, kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Sasa kuna mahali ambapo nataka nikusaidie. Kuna mahali ambapo nataka nikusaidie, na ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu kabisa ambaye ameliruhusu neno hili lije kwa wakati huu na kwa majira haya. Kuna mahali anataka akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hausogei? Kwa nini hakuna progress kwenye maisha yako? Kwa nini hakuna hatua za maendeleo kwenye maisha yako? Labda kama umekuwa haufanyi tathmini ya maisha yako, lakini kama ni mtu ambaye anafanya tathmini ya maisha yako, maisha yako yanapiga hatua. Ukijaribu kujidadisi mwenyewe ama kujichunguza, kujiangalia mwenyewe, unajiona unapiga hatua? Na kama unapiga hatua, unapiga hatua kwa kiwango gani? Ni kiwango stahiki ambacho kinakufanya upige hizo hatua? Hizo hatua unazipiga kwa uelewa ama kwa vile ambavyo Mungu anataka? Ama unaendaje endaje kwenye maisha yako? Unaendaje endaje kwenye maisha yako? Kwa sababu usipokuwa na hizi tathmini, utajikuta unapoteza muda wa kutosha sana kwenye mazingira ambayo ulitakiwa uwe umeshavuka. Kuna mazingira, nisikilize nikwambie, nataka kugodipa kidogo hapa. Kuna mazingira kwenye maisha yako ulitakiwa uwe umeshavuka, lakini kwa nini bado huko hapo ulipo? Katika hiyo biashara ulitakiwa uwe umeshavuka hiyo level ya biashara, ulitakiwa uwe umeenda next level, lakini kwa nini bado uko pale pale? Kwenye hiyo kazi ulitakiwa uwe umeshavuka, umeenda kwenye level nyingine ya kikazi, lakini kwa nini bado uko pale pale? Ni kama unapiga mark time kwenye maisha yako. Kwa nini bado uko hapo ulipo? Hili ni swali ambalo Eliya aliulizwa na Mungu, na nitakusomea nikupitishe kwenye maandiko. Kuna vitu nataka nikusaidie. Kwa nini bado uko pale pale? Kwa sababu nisaidie kulielewa hili. Sio dhambi kuwa hapo ulipo, lakini ni kosa kubwa sana kubaki hapo ulipo kwa muda ambao Mungu alikutaka na alitegemea uwe umeshavuka. Unajua Mungu wakati unaanza safari yako ya mambo yako ya maisha yako, Mungu tayari anakuequip, Mungu anakuandaa, anakutangazia mwisho kabla ya mwanzo. Mungu anakupa maelekezo kwa habari ya safari yako ya maisha, na anakuwekea facilities zote, anakuwekea vitendea kazi vyote ambavyo vitakusaidia on the way. Tunaelewana vizuri? Unapojikuta umekwama mahali ama umeshindwa kupiga hatua, umeshikiliwa na mazingira mahali, lazima Mungu atarudi kukuuliza ya kwamba what happened? Kwa nini unaendelea kuuzunguka huu mlima? Waliulizwa wana wa Israeli kwamba wanazunguka ule mlima kwa muda mrefu sana. Musa anasema tumezunguka kwa siku nyingi, manake kuna muda ambao aliupoteza kwenye yale mazingira, na ni kitu ambacho hakikuwa kwenye plan ya Mungu. Wewe unapoteza muda wako kwenye mazingira gani? Muda wako unautumiaje? Nyakati tulizonazo unazitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiendelea kupoteza muda, uhakika ni kwamba hautapata vitu ambavyo unatakiwa kuvipata kwa wakati sahihi. Ukiendelea kupoteza muda mahali fulani, kuna vitu vitachelewa, kwa sababu muda unavyopotea na kuna vitu unavyovihitaji vitachelewa kukupata ama vitachelewa kukufikia. Utajikuta maisha yako yanabaki yamekwama mahali, yamekwama mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautakiwi kuwa hapo ulipo. Okay, nikuonyeshe kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kabla sijakupeleka sehemu nyingine. Nikuonyeshe Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza b. Kuna kitu nataka nikusaidie. Neno la Mungu linasema hivi: tukawa tukiuzunguka milima ya Seiri siku nyingi. Tukawa tukiizunguka ama tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Manake halikuwa kusudi la Mungu na haukuwa mpango wa Mungu wana wa Israeli kubaki kwenye same cycle kwa siku zote zile. Na ndio maana ukiendelea kusoma hii mistari hapo mbele, ukiendelea kusoma, Mungu anajaribu sasa mbele, anatoa maelekezo, anawaambia hey, mlivyouzunguka huu mlima yatosha, then turn around, geukeni upande mwingine, kuna safari ambayo inatakiwa iendelee. Manake Mungu alijaribu kutulia na kuona kama hawa watu wanaweza wakaendelea mbele, akakuta wamezunguka kwa siku nyingi wakiwa pale pale kwenye ile milima. Ndo Mungu anajaribu kutoa maelekezo mengine, anaambia hampaswi kuendelea kubaki hapa hapa. Ni kweli mlitakiwa mpite hapa, lakini sio kwa kubaki kwa siku zote hapa. Ni kweli hiyo biashara ulitakiwa kuwa nayo, lakini haukupaswa kubaki na level hiyo ya kibiashara mpaka mwaka huu. Ni kweli kwenye position ya kazini kwako ulitakiwa upitie hapo, lakini haukupaswa kubaki kwenye hiyo position kwa siku nyingi. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Ni kweli hayo mazingira ambayo unayapitia sasa hivi ni kama hauyaelewi, na sio dhambi kuyapitia hayo mazingira, lakini haukupaswa kubaki kwenye mazingira hayo hayo kwa siku nyingi. Ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anajaribu kuwaonyesha wana wa Israeli. Biblia inatuambia wakawa katika kuizunguka ile milima ya Seiri kwa siku nyingi. Kwa nini walizunguka kwa siku nyingi? Kwa nini walibaki pale pale kwa muda mrefu na wakati walitakiwa wapite? Hii ni kitu ambayo na wewe pia unapaswa kujiuliza ya kwamba kwa nini bado uko pale pale na ulitakiwa umeshavuka? Kwa sababu hiyo level na hicho kiwango cha maisha ulichonacho ulitakiwa umeshavuka, umeenda next level, lakini kwa nini bado uko pale pale? Kwa nini ukijitazama na ukijipigia tathmini mwenyewe, kwa nini unajiona bado uko pale pale? Kuna mahali umekwama. Huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia wanaendelea kuizunguka milima ya Seiri, either unajua ama haujui, lakini umebaki unazunguka pale pale kwa sababu unaangalia 2025 ni kama 2024, ni kama 2020, ni kama 2019, yani mwaka huu ni kama miaka kadhaa iliyopita. Tunajaribu kukutazama, hatuoni utofauti wowote, kwa sababu tulitakiwa tuone maendeleo yako, tulitakiwa tuzione hatua zako zikipigwa ukiendelea mbele. Kama miaka inavyoenda na siku zinavyoenda, vivyo hivyo pia na maisha yako tulitakiwa tuyaone yakiendelea mbele. Then kwa nini umekwama ulipokwama? Narudia kuizungumza hii kauli ya kwamba sio dhambi kuwa hapo ulipo ama kupitia hapo ulipopitia, lakini kwa nyakati za kimungu na majira haya haukupaswa kubaki hapo. Unanielewa ninachokizungumza? Haukupaswa kubaki hapo. Na ndo swali ambalo Mungu aliwauliza wana wa Israeli, kuona wamekwama mahali, ikabidi tu awape maelekezo, awaambie okay, yatosha, mmezunguka hivyo, yatosha, tuangalie utaratibu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautakiwi kuwa hapo, hautakiwi kuwa hapo. Kuna mahali unatakiwa kuwa. As we speak, kama ambavyo tunazungumza sasa hivi, kuna mahali ulitakiwa kuwa, sio hapo ulipo. Mimi nazungumza, sijui kama neno hili ni la kwako ama linakufaa, lakini jaribu kusema na maisha yako, jaribu kusema na nafsi yako ambayo huwa ndo inafanya maamuzi kwa habari ya hatua za maisha yako, kwamba sio hapo ulipo ndo ulitakiwa kuwa. Hapo ulitakiwa tu kupita, safari inaendelea. Sasa haiwezekani kwenye level hiyo hiyo na mtaji huo wa kibiashara umebaki hapo hapo miaka nenda miaka rudi. Position ni ile ile pale pale kazini, miaka nenda miaka rudi. Hakuna ongezeko la aina yoyote, hakuna improvement ya aina yoyote, hakuna matunda ya kuongezeka ambayo tunayaona. Manake kuna tatizo mahali. Unaendelea kuizunguka milima ya Seiri, unaendelea kuizunguka milima ya Seiri. Bwana Yesu akusaidie sana. Kuna ngazi ambayo ulitakiwa umeshaipita, kuna level ulitakiwa umeshaenda, lakini mpaka sasa hivi upo level gani ya kimaisha?
0758 708804 ni namba ya madhabahuni kwa ajili ya mawasiliano na mtumishi. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Naendelea kukukumbusha tu ya kwamba tuko hapa na lengo letu kubwa ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mahali ulipo haviendani na majira ya Mungu. Tutaendelea kwenye somo linalofuata. Nataka nijaribu kukuonyesha ya kwamba ni namna gani ama ni hatua gani ambazo unaweza ukazichukua ili uisikie sauti ya Mungu na uweze kujisemesha kwa habari ya mahali ulipokwama, kwa sababu Mungu pia hafurahishwi yale mazingira ya mwaka jana na mwaka juzi, na leo anakuja na kukuta huko pale pale. Sio kwamba Mungu anafurahishwa. Anakuja na kukuta huko kwenye level ile ile ya kiuchumi, sio kwamba anafurahishwa. Anakuja na kukuta huko kwenye level ile ile ya kikazi, sio kwamba anafurahishwa. Biashara yako iko pale pale, sio kwamba anafurahishwa. Kinachomfurahisha Mungu ni kuona ukuaji wetu na ongezeko letu la kimaisha. Mahali ulipo haviendani kabisa na majira ya Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 13, ili niweze kukuandaa kwa ajili ya somo linalofuata. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 13. Utasoma neno la Mungu linasema hivi: ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Angalia mstari unaofuata. Na tazama, sauti ikamjia kusema. Mungu anazungumza naye, anamwambia unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Sasa sikiliza, tunaelewa wazi kwamba Mungu anajua kila kitu na hakuna kitu hakuna mazingira, hakuna mahali panaweza pakamficha Mungu. Mungu alikuwa anajua kabisa Eliya yuko kwenye pango, lakini kwa nini alimuuliza unafanya nini hapa Eliya? Manake ni swali la kimtego ambalo Eliya alitakiwa kulielewa. Manake Mungu hakutegemea kwamba atamkuta pale kwenye pango. Anafanya nini kwenye pango? Wakati Mungu akiangalia ratiba zake na Eliya, Eliya alitakiwa kuwa mahali fulani akiendelea na kazi fulani ya ufalme. Mungu akikutazama wewe, anakuona alipokuweka ama alipokukusudia we kuwepo. Wengi sana mtaulizwa hili swali na Mungu, unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? Bwana Yesu atusaidie sana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Sehemu inayofuata kama nilivyokuelekeza, nitakufundisha namna ya kuisemesha nafsi yako, lakini pia namna ya kumsikia Mungu akikupa maelekezo ya wewe kutoka mahali hapo ambapo unatakiwa utoke. Maana umepoteza muda vya kutosha kwa kuzunguka mlima na kuzunguka milima, na umejikuta maisha yako yanafanana na maisha yaliyopita, wakati Mungu anakuuliza unafanya nini hapo. Manake hategemei na hakutegemea kukuona ukibaki hapo. Mahali ulipo haviendani kabisa na majira ya Mungu. Usikose kwenye sehemu inayofuata. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana yo ponyaji, lituma neno lako liponye mwili wangu. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana yo mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.